Baada ya impression kubwa sana ya watu kuonesha interest kutaka kufahamu kuhusiana na The Invisible CV kama unavyoona kushoto kwangu hapa, ndio maana nimetoa video hii kwa ajili hiyo. So kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kujua na kufahamu kuhusu The Invisible CV, basi hakikisha una pay attention to detail, kwa sababu mwishoni mwa video hii inaweza nikawa na zawadi kwa ajili yako. So hakikisha unasikiliza mpaka mwisho. Ndani ya video hii tutaenda kujifunza na kuangalia, je, The Invisible CV ni nini na inahusisha vitu gani? Sawa eh? Let's get started. Actually najua utakuwa unafahamu, yani hamna mtu duniani hapa ambaye hafahamiki kwa kitu chochote. Yani actually kila mtu ambaye unakutana naye huko njiani mahali fulani na watu fulani anafahamika kwa kitu fulani au anajulikana kwa kitu fulani vyovyote vile, ila kila mtu ana namna, yani kila mtu anamtambua na anamjua kwa nini, kwa kitu fulani. Ushawahi kujiuliza kitu kama hivyo? Yani hata watu ambao umeshawahi kukutana nao, maybe labda ambao umeshawahi kusoma nao, ambao labda umeshawahi kumingo nao kwenye seko yoyote, kwenye namna yoyote ile, kuna namna ambayo wanaweza wakakutambulisha wewe, au kuna wasifu ambao wanao kukuhusu wewe, lakini wewe hujui kama wenyewe wanafanyaje, ambao wewe hujui kama wenyewe ambao wanao. Ndio maana unajikuta kuna wakati fulani, yani unakuta tu washikaji zako wanaweza kawa wanakutafuta, bwana, ukitaka kitu fulani bwana, hebu mcheki mtu fulani, hebu ukitaka kitu fulani, hebu muone, yani unafahamu kitu kama hicho. Sasa ukisikia The Invisible CV maana yake ni kitu kama hicho. Yani kila unayemuona hapa duniani ana CV yake inatambulika na watu wanamjua kwa namna tofauti tofauti. Sasa The Invisible CV actually ina nguvu kubwa sana kuliko Visible CV, kwa sababu inaweza ikakupeleka mahali ambapo hata Visible CV hiyo haiwezi ikafanyaje, haiwezi ikakufikisha. Na bahati nzuri au mbaya ni kwamba muda mwingi sana hata kwenye harakati za kusoma, kwenye harakati za kujifunza, kwenye ngazi mbalimbali za kielimu, wanazungumza zaidi kuhusiana na nini? Actually wanazungumza zaidi kuhusiana na Visible CV, hii normal CV ambayo tumeizoea kama unavyoona hapa mfano wake. Wanasahau zaidi kuhusiana na ile, na wanasahau zaidi au wafahamu, hawana uelewa kuhusiana na nini? Hawana uelewa kuhusiana na invisible nini? Hawana uelewa kuhusiana na invisible CV. Sasa actually tunaposema invisible CV, invisible CV sio CV ambayo ni rasmi, ila ni kitu ambacho kipo nyuma ya, yani kila mtu ana uwezo wa kukudefine wewe, au kila mtu ana uwezo wa kuelezea wasifu wako kwa namna anayoijua wewe, ambayo hata wewe binafsi hauwezi ukafanyaje, hauwezi ukaijua, ila hiyo ndo inasaidia wewe kwa namna moja au nyingine kufika mahali ambapo wewe binafsi usingeweza kufika, lakini pia kupata michongo na madili mengine ambayo wewe binafsi usingeweza kufanyaje, usingeweza kufika. So meanwhile, wakati unahangaika kujenga visible CV, hakikisha pia unahangaika na kujenga nini? Na kujenga invisible CV, kwa sababu miaka ya sasa hivi, karne tuliyokuwa nayo sasa hivi, yani invisible CV ina nguvu kubwa kuliko nini? Ina nguvu kubwa kuliko visible CV. So kwa namna moja au nyingine, hakikisha unapambana sana kuhakikisha unaijenga nini? Invisible CV yako, kama neno lenyewe lilivyokuwa invisible, haifanyaje? Haionekani, ila ina uwezo wa kukufikisha wewe binafsi mahali ambapo haukutegemea au ambapo haukutarajia. Ina uwezo wa kukupa wewe michongo ambayo wewe binafsi kwa uwezo wako na visible CV yako msingeweza kufanyaje? Msingeweza kufika. So the invisible CV inaundwa na vitu gani? Invisible CV inaundwa na zaidi ya vitu sita. Inaundwa na zaidi ya vitu vingapi? Inaundwa na zaidi ya vitu sita. So make sure unasikiliza kimoja kimoja. Kitu cha kwanza, invisible CV inaundwa na kitu gani? Invisible CV tunasema watu gani wanaokujua wewe, wakina nani wanaokujua wewe? Yani lazima ujue watu gani wanaokufahamu, watu gani wanaofanyaje, watu gani wanaokufahamu na wanakufahamu kwa nini, watu gani wanaokufahamu na wanakufahamu kwa nini, watu gani wanaokufahamu na wanakufahamu kwa nini. Sasa itategemeana na wewe kundi la watu wanaokufahamu hapa. Kama ukiwa una kundi lenye nguvu sana la watu wanaokufahamu na wanakufahamu kwa kitu fulani, basi maanake it's very likely sana kukuconnect na sehemu ambapo wewe binafsi ulikuwa huwezi kufanyaje, hauwezi ukafika. Lakini kwa sababu tu wanakufahamu na wanakujua kwa kitu fulani au wanakujua kwa uwezo fulani, it's very likely kukurecommend wewe kupata fursa au kupata mchongo kuliko ambao ufanyaje, yani mchongo hata ambao wewe binafsi ungekuwa na CV yako hiyo ungeupeleka mahali, ingekuwa sio rahisi kufanyaje, ingekuwa sio rahisi kuupata. So watu gani wanaokujua? Yani kitu cha kwanza, watu gani wanaokujua wewe na wanakujua hasa kwa kitu wanakujua hasa kwa nini? Wanakujua na kukufahamu hasa kwa kitu gani? Hicho ni kitu cha nini? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, je, ni changamoto gani au tatizo gani ambalo wewe una uwezo wa kumsaidia mtu kutatua au kulitatua? Ni changamoto gani au tatizo gani ambalo wewe binafsi una uwezo wa kumsaidia mtu kufanyaje? Kumsaidia mtu kulitatua. Kadri unavyokuwa una uwezo wa kutatua tatizo kubwa na tatizo nyeti zaidi, Ndivyo watu ambavyo watakufahamu kuliko hata ambavyo wewe unajifahamu, kuliko hata ambavyo wewe unafanyaje, kuliko hata ambavyo wewe unajifahamu. Hivi ushawahi kuona watu wanatoka sehemu fulani vijiji na vijiji kumfata mtu fulani? Je, unadhani kitu gani ambacho kinawapeleka kule? Je, ni huyo mtu yeye ameapply au amepeleka maombi yake au amejitangaza kufika kule? Hapana, ila ni reputation ile aliyojijengea kwamba yeye ana uwezo wa kutatua kitu fulani au ana uwezo wa kusolve changamoto nini? Changamoto fulani. So kadri unavyotatua changamoto nyeti zaidi au unavyotatua changamoto ngumu ngumu zaidi, ndivyo ile reputation yako inavyozidi kujengeka na watu wanazidi kukufahamu zaidi, hata wewe bila mwenyewe kufanyaje, bila wewe mwenyewe kujitambulisha. Kitu cha tatu, je, nani anayekuona? Nani anayefanyaje? Nani anayekuona? Hapa tunaongelea visibility. Kwenye karne ya saizi, michongo yote unayoipata sio lazima unaipata kwa kuapply. Yaani michongo mingine inapatikana kwa wewe kuonekana, kuonekana na kujulikana unachofanyaje, unachokifanya. Yaani watu wakuone, nani anayekuona na wanakuona kwa kitu gani hasa. Sawa? Yaani kila mtu unayemuona, kwa lesi labda kama wewe unatumia Facebook, unatumia WhatsApp, unatumia Instagram, unatumia TikTok, unatumia Snapchat na mitandao mingine yote unayotumia. Je, watu wanaokuona ni wangapi wanaokuona na wanakuona kwa kitu gani? Na wanakuona kwa nini? Wanakuona kwa kitu gani? So itategemeana tu na wewe utakuwa umechagua kuonekana wapi. Popote ambapo utachagua kuonekana, maana yake kutadetermine na watu wanaokuona na wanakuona kwa nini, wanakuona kwa kitu gani, au wanakuona kwenye engo ipi, sawa? Alafu na kitu kingine, kitu na hichi nadhani ni kitu cha nne. Je, wewe binafsi unajua nini? Wewe binafsi unajua? Yaani unajua ni wewe binafsi ukijiangalia, ukijirate, unajua nini? Yaani kuna watu wengi sana wanakuwa wanahangaika kuandika ile CV ya kawaida, visible CV, sijui bla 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 bla, nilifanya sijui 1 2 3 lakini ukija ukikaa naye one on one ukamleti ukamuuliza, ehe, wewe unajua nini? Binafsi mtu anashiani haelewi. Hata yeye mwenyewe tu ukimuuliza binafsi, wewe unajua nini? Yaani unachokijua ambacho nikikaa mimi nawe nikakuuliza hapa unaweza ukanipa majibu. Mtu anakuwa anakosa nini? Anakuwa anakosa hayo majibu. So kadri unavyojua zaidi, kadri unavyokuwa na uwezo zaidi na kitu fulani na unavyokuwa na utaalamu na kufahamu zaidi kuhusiana na kitu fulani, hiyo inakuwa inakupa nguvu zaidi kuliko ambavyo wewe unafanyaje, kuliko hata ambavyo wewe unajua. Tofauti na ukiwa hujui kitu. Yaani ukiwa unajua kitu, you are very likely ukifika mahali una uwezo wa kucommand kitu au una uwezo wa kufanya kitu na kikaonekana na watu wakasema kweli huyu jamaa tunafanyaje? Kweli huyu jamaa tunamhitaji. Yaani kama ambavyo unaona kipaji, sawa? Yaani kipaji mtu akiwa anajua kitu hatumii nguvu kubwa sana yani hatumii kabisa nguvu kubwa kujitambulisha yeye ni nani, au hatumii nguvu kubwa sana kutaka kuonekana yeye ni nini, yeye ni nani. Yaani kwa kile tu anachokijua, kwa vile yeye alivyo, ile ni nguvu tosha kabisa ambayo inamtambulisha na watu wanajua kabisa this guy is good, we need this guy, sawa? Kwa hiyo make sure na wewe unajijenga zaidi, uwe una vitu ambavyo unavijua zaidi, uwe una skills ambazo unazijua zaidi, yani kiasi kwamba mtu akikaa tu na wewe kwa uchache akakaa akakuangalia anaona kweli tunafanyaje, kweli tunamhitaji, kweli tunamhitaji mtu. Na kitu cha tano, je, una uwezo wa kufanya nini? Yaani wewe kwa mikono yako ukikaa hapa una uwezo wa kufanya nini, au una uwezo wa kuzalisha matokeo ya aina gani? Una uwezo wa kuzalisha matokeo ya nini? Matokeo ya aina gani? Unaweza ukawekwa mahali, sawa? Yaani unaweza ukawekwa mahali. Saizi kumekuwa kuna trend ya namna fulani. Yaani unakuta mtu ana apply kazi, unaenda yani kiufupi yani mtu unakaa mahali lakini hujui hivi hapa nimekaa hapa nafanya nini? Yaani hata binafsi hujui kilichokuweka pale ni nini? Ni kitu gani? Kwa hiyo lazima wewe ujue wewe binafsi una uwezo wa kufanya hasa kitu gani. Kujua na kufanya ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unajua lakini haujui kufanya. Kwa sababu anayejua anaweza akawa na theoretical, anaweza akawa na theoretical perspective ila hana ile practical experience ya the way kile kitu kinavyoweki changamoto. Yaani hajawahi kuki-experience. So wewe binafsi unajua nini? Wewe binafsi unafanyaje? Wewe binafsi unajua nini? Na kitu cha sita, je, nani anayekuamini? Nani anayefanyaje? Nani anayekuamini? So hivyo ndo vitu, actually hivyo ndo vitu sita ambavyo vinaunda nini? Hivyo ndo vitu sita ambavyo vinaunda invisible CV. Vinaweza vikawa zaidi ya nini? Vinaweza vikawa ni zaidi ya hivyo. So in quick recap, kitu cha kwanza lazima ujue wewe binafsi unajua nini, una uwezo wa kufanya nini, unamjua nani, unaonekana kwa nani, una uwezo wa kutatua changamoto gani, na kitu kingine una uwezo wa kuleta matokeo ya aina gani. I'm sure utakuwa umepata concept hapo kuhusiana na issue za nini ya the invisible CV. So hata kwa karne ya sasa hivi, hata usipokuwa na visible CV, Ila ukajaribu kuijenga hii invisible CV kwenye kila engo, kwenye vitu vyote ambavyo nimevisema hapa, una possibility kubwa sana ya kupata michongo, una possibility kubwa sana ya kupata fursa ambazo hata wewe mwenyewe binafsi kwa CV yako isingekufikia. So kama utakuwa umeenjoy, basi hakikisha unaniandikia comment hapo, wewe binafsi ulikuwa unajua nini kuhusiana na the invisible CV. Na by the way, kama utatamani kujenga ujuzi wa kazi, nikiwa na maana employability skills, issues za interview preparation, CV preparation, job searching, lakini pia kama utatamani kujenga technical skills, ujuzi wa kazi, wewe kama civil engineer, nikiwa na maana ya quantity estimation, design, mambo ya surveying, mambo ya site supervision, au kama utatamani kujenga ujuzi wa aina binafsi, nikiwa na maana ya kwamba self employability skills, kama ni expert business skills, freelancing skills na ujuzi wa uwekezaji kama beginner, wewe kama civil engineer au civil technician, basi una uwezo wa kunitafuta au una uwezo wa kutafuta sisi kama the CivilEngineers Hub tukakusaidia kwa hilo. Link nimekuwekea kwenye nini? Kwenye description. Na by the way, kama utatamani kujenga sasa hiyo CV yako, utatamani kujenga the invisible CV na visible CV, kuna kozi ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, na kozi hiyo actually itapatikana kwa gharama very very affordable, ambayo wewe mtu wa ngazi yoyote una uwezo wa kufanyaje, una uwezo wa kuiafford. So kama utatamani kuipata kozi hiyo, nitumie ujumbe wa neno kozi kwenye namba ya 0746452103 WhatsApp namba kama unavyoiona inavyopita hapa. So nikutakia wakati mwema, peace.